Karibu ndugu yangu msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi ya dakika 10 za mabadiliko. Dakika 10 za mabadiliko. Nilitangulia kusema ya kwamba kutakuwa na mfululizo wa vipindi vifupi vifupi ambavyo vitakuwa vinajaa kweli mbalimbali za kuleta mabadiliko ya kiroho katika maisha ya mtu wa Mungu aliyeokoka. Leo tunaenda kuliona neno fupi la Bwana Yesu katika Yohana sura ile ya 6 mstari mmoja wa 63. Neno la Mungu linasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu anasema jambo la kipekee hapa, na ndilo ambalo nataka tulione kwa dakika hizi 10. Nasema maneno hayo anayotuambia ni roho tena ni uzima. Elimu ya saikolojia inafundisha hivi: uwezo wa mtu kukaa chini na kuconcentrate, kusikiliza ama kupokea na kuelewa ni dakika kama 45. Uwezo wa mtu wa kuconcentrate. Hiyo ni elimu ya saikolojia. Saikolojia maana yake wanatufahamisha ya kwamba mawasiliano ambayo mtu anaweza akayapokea na yakawekezwa maarifa kwenye nafsi yake. Zingatia hilo. Uwekezwaji wa maarifa kwenye akili ya mtu, kwenye nafsi ya mtu umefungamanishwa na kipindi aidha cha dakika 45, kwamba huo ndio muda unaokisiwa. Sasa hapa Yesu anatuambia hivi, maneno yake ambayo yamejaa, yamekusudia kuwekeza maarifa ya kiroho, maneno yake anakusudia kuyawekeza kwenye roho zetu, kwenye roho zetu anakusudia kuyawekeza. Sasa anaposema ya kwamba maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima, sasa anaanza au inaanza kutujulisha ya kwamba maneno yote ambayo Yesu anatuambia, yote ambayo Yesu anatufundisha, kusudi lake anayawekeza kwenye roho zetu. Anapoyawekeza, anapoyainvesti ndani ya roho ya mtu, huko ndiko kunazaliwa uzima. Uzima. Baadaye kidogo tutaangalia kunazaliwa uzima. Baadaye kidogo mwishoni tutaangalia ya kwamba uzima gani huo unazaliwa. Lakini hapa nikutambulishe jambo lingine ambalo Yesu kuhusianisha na ile analisema mahala fulani katika kitabu kile cha Mathayo. Alisema na wanafunzi wakati wamechoka kuomba, ameenda nao Getsemane kuomba, akaenda nao ili aombe pamoja nao, yeye aombe na wao waombe. Ikafika mahali wakachoka, Yesu akawajia akawasema, kesheni muombe, maana msije mkaingia majaribuni. Kwa nini? Roho ni radhi, roho ziko radhi, mwili ni dhaifu. Aha, kumbe Yesu anasema hivi ya kwamba walikuwa wanapaswa kuendelea kukesha kuomba, na kuendelea kwao kuomba, kuendelea kwa wanafunzi kuomba, kuendelea kwa mtu wa Mungu kuzungumza na Mungu, roho yako iko willing, iko wazi, iko tayari, iko radhi masaa yote, muda wote, wakati wote, muda wote, roho yako iko radhi kuendelea kuwa na mfululizo wa kuzungumza na Mungu. Roho yako iko radhi kuendelea kuyapokea maarifa ya Mungu. Roho yako iko radhi kuendelea kupokea kweli mbalimbali za Mungu. Lakini anasema mwili ni dhaifu kwa kweli. Mwili Una udhaifu. Mwili maana yake huo ndio mpaka, ndio mpaka, ndio limit ambayo mwili unao. Mwili unaweza ukachoka, ukawa dhaifu, ukachoka, usiweze kusikia, usiweze kabisa. Lakini roho, kumbuka tunazungumza ya kwamba uwekezwaji wa maarifa ya neno la Mungu kwa mtu unawekezwa kwanza kwenye roho, na moja ya kwenye roho hiyo yako, roho ya mtu. Na moja ya faida ya kuwekezwa huko, maana yake roho yako haichoki, itaendelea kutamani, kutamani na kuendelea kutaka na kutaka na kutaka kuendelea kusikia maneno ya Mungu. Dakika 10 za mabadiliko, dakika 10 za mabadiliko. Kwa hiyo hili ndugu yangu ninakuachia. Namalizia na jambo moja. Yesu, Mtume Paulo analomalizia katika kitabu kile cha Waefeso, anasema hivi, ile Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 18, utaweza kuanzia 17 mpaka 18 na kuendelea, lakini ule mstari wa 18 anasema hivi, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Anasema juu ya hawa watu ambao bado hawajamjua Mungu, anasema ya kwamba hawa wamefarikishwa, they are dead to the life of God, ni wamefarikishwa, wamekufa katika uzima wa Mungu. Sasa uunganishe na lile la kwanza nililokuambia, maneno ya Yesu anasema hayo maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sasa hapa anatuambia kwamba maneno ya Yesu ambayo ni roho, yanazaa uzima wa Mungu, ambao huo unapatikana kwa mwamini. Huo uzima wa Mungu unapopokea neno, maarifa ya Mungu, unapoendelea kukaa na uhusiano na Mungu, unapoendelea kukesha kuomba, nini kinazaliwa? Uzima wa Mungu ndani yako. Uzima wa Mungu, uzima wa Mungu unazaliwa ndani ya mtu, na huo uzima wa Mungu unaleta matokeo mengi ya kiroho na mazuri katika maisha ya Mkristo. Kumbuka ndugu yangu ya kwamba ni dakika 10 za mabadiliko. Naamini kwa dakika hizi ambazo hazijazidi 10, neno hili litakusaidia kusonga mbele, ya kwamba maneno ambayo Yesu anatuambia ni roho tena ni uzima. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena katika kipindi kingine cha dakika 10 za mabadiliko. Usisite kushare na mwingine habari hizi njema. Mungu wa mbinguni akubariki. Mimi mtendakazi mwenzenu katika Kristo, Nsengiyumva Geoffrey Magogwa. Amen.